County. Na nimeona wabunge wanakuja hapa, sijui nataka kuambia Malala, nataka kuambia Malala. Unaambia Malala we ni nani na utoki huko? Wacha sisi wewe tunatoka huko tumwambie. Nimeona mtu naambia Malala, unaambia Malala nini? Unaambia Malala nini? Malala ni wewe. Sisi ndio tuna haki ya kuambia Malala vile tunataka. Kitu ya kwanza, mimi ni mbunge wa UDA, kuna vitu viwili nataka kusema. Acha niende polepole kwanza. Mambo ya Raila Odinga ati kushikwa. Huwezi shika serikali. Raila Odinga is a government on its own. Raila, kijana, sikiza bwana, sikiza. Nataka tuelewane hivi. Pia William Ruto anajua Raila Odinga is a government peke yake. Raila Odinga can work without even members of parliament. So huwezi shika Raila. Wacha Raila akae afanye shughuli zake, lakini bora afanye shughuli zake in a democratic way vile alifanya. Vile mbunge mwenzangu wa kutoka Kisii ametuambia, even William Ruto hawezi fikiria kushika Raila. Ni watu wa, kwani Malala ndio wa kwanza kusema tutashika Raila? Tumeanza kusikia mambo ya kushika Raila kutoka 2013 mpaka saa hii. Hakuna siku yenye amewahi shikwa. Wachana na hiyo mambo ya Raila. Raila hawezi shikwa, wacha afanye shughuli zake. Akishikwa, vile mmeambiwa security ya Kenya itakuwa mbaya sana. Ya pili, nimeona watu wanakuja hapa wanaambia Malala. Unaambia Cleophas Malala ati wewe huwezi kuwa governor, wewe huwezi kuwa MC na sikia huyu mtu. Kitu ya kwanza unastahili ujue, in Kakamega County, apart from Wycliffe Oparanya, number 2 in command, mwenye anaweza command Kakamega ni Cleophas Malala. No one else. Even Boni Khalwale ako chini ya Cleophas Malala. Kama ukijua hivyo. One, Cleophas Malala ni kiongozi ambaye Cleophas Malala, unajua huu mbunge ambaye anainua mkono juu ni wabunge wa zamani. Sisi wabunge wa sasa ambao ndio tumeingia bunge kwa sasa, sisi ni wabunge ambao tunafuata viongozi vijana. Cleophas Malala ni kiongozi ambaye ameshika vijana wengi sana pale Kakamega. Na vile mbunge amesema, ile rate ambayo Fernandes alishinda Cleophas Malala, ingekuwa si Raila Odinga, Fernandes angeweka Malala chini. So number 2, Cleophas Malala as a Secretary General of UDA, unastahili uongee hivyo. Endelea kuongea hivyo. Endelea kuongea hivyo kwa sababu akiongea hivyo at least inaonekana kuwa kuna sheria. Lakini ingawaje Raila hawezi shikwa, but hiyo ni kazi ya Cleophas Malala. Kumbuka Cleophas Malala is a politician. William Ruto hawezi sema shikeni, shikeni. So ukisikia Malala akisema, ujue ni Ruto ana test the waters. Anataka tu kusikia mtasema aje. Vile nyinyi mnatuambia ati mlienda town, musikie tutafanya aje. Na mkaona vile tulifanya. Sasa hata nyinyi tunawaambia tutashika Raila, tusikie mtafanya aje. So leave Cleophas Malala alone. Cleophas Malala, piga drama in politics. Kwanza, by the way, mwanasiasa mzuri ni yule mwenye ni dramatic. Raila Odinga is a dramatic. That is why he's a very good politician. William Ruto is a dramatic. That is why he's a very good politician. But Musalia Mudavadi and wakina Kalonzo, they are good. They are not good politicians because wanafuata mambo ya masheria mingi. For you to become a good politician, kuwa dramatic. So Malala, you are on the right side. Na mimi nataka nikuambie kitu moja, Malala. Baada ya William Ruto, baada ya Raila Odinga, wewe ndio kingpin wa Kakamega, wa Western yote mzima, na sisi kama vijana kutoka Western, we are ready to follow you kufa kupona. Na wewe Cleophas Malala, kitu ya kwanza unastahili ujue, you are the next kingpin wa Western, governor wa Kakamega 2027. Mmoja kwa na swali aulize.
Okay, hapa hakuna swali. Kuja, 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 kuja.
Yes.
Huyu, acha huyu akuje.